Moja ya kitu ambacho kimetrend sana ni reaction ya mashabiki mara baada ya mchezo kumalizika. Mashabiki wakalalamika, wako ambao walikuwa wanatupa lawama moja kwa moja kwa kocha ambaye alikabidhiwa timu kwa mchezo wa jana, Suleiman Matola. Wengine wakaenda mbali hadi viongozi wa juu wa klabu ya Simba. Unafikiri kweli kuna shida kwa Suleiman Matola na viongozi ama ni reaction ya mashabiki kama ambavyo ilivyo duniani kote?
Of course mashabiki wao vitu vyao ni kushangilia na kuzomea. Hivyo ndo vitu vya mashabiki. Of course ni viwili tunaweza kusema. Wanashangilia timu inapofanya vizuri, wanazomea timu inapofanya vibaya. Na wakati mwingine wanazomea sio timu inapofanya vibaya, ila wanazomea wanapofanywa vibaya labda na mchezaji fulani. Wewe ulikuwa unachezea labda Clouds, ukahama labda ukaenda kituo fulani, alafu tumekuja kukutana Clouds na hicho kituo. Wewe kila utakapogusa mpira wachezaji watazomea. Sasa kwa kesi ya jana walikuwa wanazomea, of course wanaonyesha reaction zao kwa sababu timu haishindi ama haichezi kwa namna ambavyo wao wanataka. Lakini walienda mbali zaidi na kumtaja Suleiman Matola, wanasema hatumtaki Matola. Lakini wewe ni mwandishi wa habari za michezo, mtafute shabiki mmoja kati ya wale waliokuwa wanasema jana hatumtaki Suleiman Matola, mwambie pembeni, hebu niambie kwa nini haumtaki Suleiman Matola. Hatokupa sababu, mimi nakuhakikishia hatokupa sababu yoyote yenye mashiko. Atakwambia simtaki Suleiman Matola kwa sababu simtaki Suleiman Matola. Lakini kimsingi ni kwamba Suleiman Matola yeye hajawahi kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Aliachiwa timu tu kwa muda, unaona bwana, akapatikana kocha huyu mpya Mark Zoran, iko hivyo. Sasa watu wengi wanapomlaumu Suleiman Matola, mimi nashindwa kuwaelewa.